Simiyu. Miaka 60 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, kwa maana muungano wa nchi hizi mbili, ni mwaka wa mafanikio makubwa sana. Ndani ya miaka 60 hii tumeona mafanikio makubwa sana ya muungano wetu wa serikali zetu kuu mbili, kwa maana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya upande wa Tanzania bara. Tumeona biashara iliyodumishwa kati ya nchi hizi mbili. Leo Mtanganyika au mtu wa Tanzania bara ana uwezo wa kusafirisha bidhaa yake, anaweza kusafirisha mchele, anaweza kusafirisha mahindi akaenda kuuza upande wa Zanzibar. Lakini pamoja na hayo, wenzetu pia upande wa Zanzibar, hata mimi mwenyewe binafsi nimefuata bidhaa nyingi upande wa Zanzibar na kuleta upande wa Tanzania bara. Lakini leo Mtanganyika Makonde anaweza kwenda kuoa kule upande wa Zanzibar. Msukuma anaweza kwenda kuoa upande wa Zanzibar. Lakini pia hata Myao, Makua anaweza kwenda kuoa upande wa Zanzibar. Ndio maana leo faraja yetu ndani ya miaka 60 tunajisifia, Wazanzibari wengi, Wapemba wengi wako pale Kariakoo wanafanya biashara. Nasi pia Wasukuma wengi wako wanafanya kazi kule Zanzibar, wanafanya kazi za vibarua, wanafanya kazi za biashara na wanafanya kazi mbalimbali za kuwahudumia wananchi kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo miaka 60 ya muungano ni miaka ya mafanikio, ni miaka ya upendo, lakini pia ni mwaka ambao unadhihirisha muungano wa nchi hizi mbili kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar ni muungano pekee kidunia ambao umedumu kwa muda mrefu sana. Kwa mfano pale Mwanakwerekwe niko na mtoto wa shangazi yangu ameoa huko, anaishi huko. Lakini mimi nina majirani zangu na marafiki zangu ambao tunaishi upande wa bara, hasa tena hapa mkoa wa Simiyu sio mbali sana. Wako wanaishi hapa, tunaishi nao, wametoka Kisiwandui, wametoka Michenzani, Micheweni kule Unguja, na tunaishi nao upande wa bara. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ya amini, miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni miaka ya upendo, ni miaka ya mafanikio, lakini ni miaka ambayo tunasema Watanzania tumedhihirisha muungano ambao ni wa kuigwa duniani kote.